Habari ya wakati huu mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wangu wa Limo Media. Habari hii mbaya na ya kusikitisha ninayokuletea ya upotevu wa takribani watu 12 ambao wamefariki dunia kwa mafuriko pia ina nia thabiti ya kutupa somo mimi, wewe na wengine, hasa kipindi hichi cha mvua juu ya mafuriko. Kwani pia tumeona vipindi kadhaa vya mvua hata hapa nchini kwetu, watu wengi wamekuwa wakipata majanga makubwa, hasa wanaoishi sehemu ambazo ziko mabondeni na zile zisizo na njia elekezi ya maji, huku wengine vitu vyao kusombwa, nyumba kuanguka na hata vifo kutokea. Hivyo habari hii itatusaidia pia kutukumbusha hatua muhimu za kuchukua kipindi hichi kabla hali kama hizo hazijajitokeza kwetu. Habari iliyopo mezani mwangu inadai kuwa watu 12 wanaripotiwa kufariki kutokana na mafuriko yaliyotokea nchini Saudia kwa muda wa siku 4. Mvua kali na upepo zimetajwa kuwa sababu za mafuriko hayo yaliyopelekea maafa makubwa na pigo kwa taifa hilo. Kulingana na taarifa zilizotolewa na shirika la habari la SPA la Saudia, zinadai kuwa mvua zilizonyesha takriban siku 4 zimepelekea vifo vya watu 12 huku wengine wakibebewa vitu vyao, mifugo, nyumba kuvunjika na majanga mengine. Mvua hizo zilizosababisha mafuriko zimeathiri maeneo tofauti tofauti nchini Saudia. Watu 271 wameokolewa na kupelekwa katika maeneo salama kufuatia mvua hizo zilizosababisha mafuriko makubwa na kuyahamisha makazi ya watu. Mtazamaji wangu, hiyo ndiyo habari iliyotufikia mezani kwetu kwa wenzetu wa Saudia. Kikubwa na janga hili kubwa na baya la mafuriko yaliyopelekea vifo, upotevu wa vitu na uvunjifu pia wa nyumba. Tunatoa pole kwa hilo. Pia tunatoa rai kwa Watanzania kuanza kuchukua tahadhari mapema kwa kipindi hicho cha mvua. Kwa habari nyingine zote usikae mbali na Limo Media. Hakikisha umesubscribe. Nilikuletea taarifa hii naitwa Rehema Kavisha kutokea hapa Limo Media.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.